AZIZ KI mashine. Ukimtazama kwa haraka haraka utaona mwili ulioshiba mazoezi haswa, bukta iliyopandishwa mapajani ili kuonyesha misuli yenye tafsiri nyepesi tu. Gym ni sehemu ya kazi, sio location ya kupata picha na likes za Instagram. Hana bridge kichwani wala mitindo ya nywele ya vijana wengi wa hapa mjini. Maisha yake kaamua kuyapa umaarufu uwanjani na sio saloon. AZIZ KI. Na hivi ni vitu vichache vinavyopaswa kuzungumzwa kwenye ubao wa akademi yote inayoandaa watoto wenye ndoto ya kufika mbali kimpira. Ni professional halisi. Hana zile skendo za kukutwa klabu amelewa chakari kiasi cha kesho kukutwa Avic Town na hangover. Sio sura inayopendeza kwenye gazeti lolote la udaku kuhusu yeye kupiga picha za ovyo na madada wa mjini. Hutamkuta huko asilani. Ni ufunguo wa kila defense iliyopoteza kufuri lake. Kila kipa ana shutuma ya kupewa bahasha na uzembe mara baada ya kukutana na shuti kali la AZIZ KI. Ukimaliza kulaumu makipa wengine, jiulize wa kwako alibaki salama? Inasemwa kama kweli unaupenda mpira, basi ni lazima utampenda Azizi. Binadamu anayefanya mpira uonekane ni mchezo rahisi kama kupaka mkate siagi. Mtu anayefanya soka liwe tamu kuliko usiku wa kwanza na mwanamke wa ndoto zako. Tuepuke kumfananisha na yeyote wa namba yake ili tujiepushe na moto wa mbinguni. Huyu ni bola halisi asiyechagua ubora wa pitch kuonyesha alichobarikiwa na muumba wake. Kama Watanzania inatupaswa kujivunia sana mchezaji wa daraja la juu kama huyu kuchagua kuja kucheza kwenye ligi yetu. Tukiacha kuwa wanafiki, tutakubaliana kuwa AZIZ KI ameongeza thamani kubwa NBC. Kama hatujui sababu ya ligi yetu kushika nafasi ya 5 kwa Afrika, basi tusimpuuze Azizi. Kule Tunisia mpaka leo hawajaanua matanga kwa sababu ya msiba aliowasababishia. Wachezaji wengi wanahitaji wachezaji bora ili wawe bora uwanjani. AZIZ KI yupo tofauti, yeye anahitaji mpira tu.